Karibu Tuzo Online.
Michael, tuanzie hapa kwanza. Wakati Yanga anakwenda kucheza na Club Africain akiwepo nyumbani, kabla ya mchezo ulitabiri kwamba sioni Yanga ikienda kupata matokeo na mashabiki wa Yanga wasitegemee maajabu. Na kwa baadaye kweli wakatoa suluhu ya bila kufungana, japo alikuwa matokeo yanauma, lakini mimi naomba nikuulize, uliona nini kabla ya mchezo?
Kitu kikubwa ni ukweli ambao upo ambao watu wengi walikuwa hawataki kuusema. Kuanzia kila kitu, Club Africain ni timu kubwa mbele ya Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa Club Africain wana uzoefu wa kutosha wa michuano ya kimataifa. Ukija kuzungumzia wachezaji profile zao, Club Africain wachezaji wao wana profile kubwa kuzidi Young Africans. Hata kwenye eneo la coaching ambako CV ya Bertrand Meja pamoja na Nasreddine Nabi ni vitu viwili tofauti. Kumfunga Ahly 2007 na dhidi ya Etoile du Sahel, unampiga Ahly Cairo. Ina maana mchezo wa kwanza wa Etoile du Sahel wa fainali na Ahly nyumbani Tunisia uliisha kwa sare bila kufungana. Kwenye uwanja mkubwa, uwanja wenye historia ya soka barani Afrika, Cairo Stadium, mbele ya mashabiki 74,000 unampiga Ahly goli 3, unakuwa bingwa wa Afrika. Unatangazwa kuwa kocha bora wa Afrika kwa msimu huo, unaenda kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia, unaenda kuishia nusu fainali. Sio jambo dogo. Kukinoa klabu kama cha Guingamp ukiwa kocha mkuu, kuinoa timu ya taifa ya Tunisia, kupita Raja Casablanca, RS Berkane, sio kitu kidogo. Na hata Tunisia kwenyewe ameshafundisha klabu Africain kwa vipindi vitatu tofauti. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa sana ukikompea na Nabi. Kwa hiyo niliona vitu kama hivyo ambavyo vilienda kunipa 100% ya kusema kwamba Young Africans kwenye mchezo huu anaenda kuingia kama underdog. Yeah.
Turudi sehemu moja. Moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa ukivizungumzia ni ubora wa wachezaji wa Club Africain. Hem, turudi hapa kwa mtu ambaye hakuwahi kukusikia. Ni ubora upi ambao ulikuwa ukiuzungumzia ambapo wachezaji wa Club Africain walikuwa wakionekana wako juu kuliko wa Young African?
Unajua modern football sasa hivi misingi inaanzia chini. Yaani mchezaji mzuri anaanza kujengwa kuanzia chini. Kitu ambacho kilinipa nafasi ya kusema moja kwa moja kwamba Club Africain wachezaji wake ni wazuri au wana profile kubwa na uzoefu mkubwa wa mashindano ya kimataifa kuzidi Young Africans ni makuzi yao. Goalkeeper Mouez Hassen ambaye alidaka kwenye mchezo hapa kwa Mkapa ni mchezaji ambaye ameshapita klabu ya Southampton ambayo anashiriki English Premier League. Kwa hiyo si mchezaji mdogo, huwezi kuja kumkompea na mchezaji ambaye amekulia kwenye bara letu la Afrika. Sabah Khelafi ni mchezaji wa zamani wa Olympique Marseille na ni mmoja wa wachezaji waandamizi kabisa kwenye kikosi cha Club Africain. Vile vile hata kabla ya mchezo Nasreddine Nabi alizungumza na waandishi wa habari akasema Club Africain ni timu nzuri, ni timu ambayo ina balance, ina wachezaji vijana, vile vile ina wachezaji wenye experience. Kwa hiyo si timu ndogo wala si timu mbaya kama tunavyoweza kuzani au tunaweza kuichukulia kama ni timu nyepesi ambayo tunaweza kucompete nayo kirahisi hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kama hicho. Nadir Handri ambaye ni kiungo wa Club Africain naye vile vile ameshapita Nice Ufaransa. Kuna relationship kati ya Ufaransa na Tunisia kwa sababu ilikuwa ni koloni lao. Kwa hiyo kuwa na hiyo advantage ya kupata bahati ya kuwa karibu vile vile na bara la Ulaya, kwa wachezaji wao wengi unakuta wapo Ufaransa. Tunisia baadaye mwaka huu, baadaye mwezi huu tunawaona Qatar. Kwa hiyo usishangae baadhi ya wachezaji wa Club Africain ukaona kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ningekuwa muongo ningesema kwamba Young Africans wana nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo au Young Africans anaingia kwenye mchezo anaweza kufanya chochote mbele ya Club Africain. Young Africans kupata matokeo mbele ya Club Africain, hiyo inaweza ikatokea, naweza nikasema ni fluke club maybe, kwa sababu mpira siku zote ni mchezo vile vile ambao unaweza kukupa matokeo ambayo ukaweza kuyastajabu au usiweze kuyatarajia. Hivyo vitu huaga vinatokea, lakini kwenye uhalisia Club Africain ana nafasi kubwa ya kupita, na hata mpaka sasa hivi mchezo wa marudiano Young Africans kwenye 100% naipa 20% ya kusonga mbele, wakati huo Club Africain naipa 80%.
Kabla hatujaenda kwenye asilimia tukajikita hapo, turudi kwanza nyuma. Moja kati ya malalamiko yako ni kwamba Kikosi cha Yanga hakina balance. Kwa mtu ambaye hakuwahi kukusikia, ni balance ipi ambayo ulikuwa unaizungumzia?
Unajua siku zote timu ili icheze vizuri lazima iwe na balance. Mpira wa kisasa unasema hivyo. Niliwahi kuzungumza kabla hata ya msimu huu haujaanza kwamba Young Africans licha ya kufanya vizuri sana kwenye msimu uliopita, lakini timu yao ilionyesha mapungufu kwenye baadhi ya sehemu. Mfano beki ya kushoto. Beki ya kushoto kulikuwa kuna shida. Kibwana Shomari ni beki mzuri sana kwenye upande wa kuzuia, lakini unaposema sasa naenda kushambulia kuisupport team, ni mchezaji ambaye hawezi kukupa 100% kile unachokitegemea wakati unashambulia. Kwenye upande wa winga, Morrison ni winga mzuri, hamna asiyejua, hamna asiyetambua uwezo wa Bernard Morrison, lakini mchezaji ambaye hana consistency, leo atacheza, kesho hayupo. Vile vile kuna game anaweza akacheza asikupe ile performance ya 100%. Huku kwenye upande mwingine ambao anacheza Jezi Morocco, sometimes Tuisila Kisinda, nao hatuwaoni ni mawinga wa kizamani. Hatuwaoni winga kama winga wa kisasa, kwa sababu winga wa kisasa ni winga ambaye anahitajika awe na movement nzuri, ana uwezo wa kucut in kuingia ndani. Yaani ni winga ambaye anaufanya mpira uwe romantic zaidi. Ni winga ambaye anahitajika kuweza kuwachukua mabeki wawili watatu akawamudu akaingia nao ndani, wakati huo anafungua space kwa wachezaji wengine, basi nafasi zinatokea hapo, lakini sio kaliba ya Kisinda, sio kaliba ya Jezi Morocco ambaye anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kikosi cha Yanga hayo ni moja ya mapungufu. Pungufu jingine ni kwenye eneo, ni changamoto ya kumtumia kwa pamoja Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Faisal Salum before ya Aziz Ki hajaja, nakumbuka kwenye kipindi ambacho Mwinyi Zahera coach sometimes alikuwa anatumika kama defensive midfielder namba 6, sometimes kama central midfielder, lakini baada ya kuja Nabi akaweza kumchezesha namba 10, alionyesha fomu ya hali ya juu na kwamba ni hatari zaidi akicheza namba 10 kulikoni namba yoyote. Lakini kwa ujio wa Aziz Ki imelazimika Faisal arudi chini, lakini imeonekana Faisal akicheza juu anaonekana ana impact nzuri zaidi kuzidi Aziz Ki. Kwa hiyo ni kitu ambacho hicho kipo wazi mpaka hivi sasa, na Nabi anaonekana bado ni changamoto zaidi kuweza kuwatumia wote wawili, kwa sababu hata Aziz Ki mwenyewe anapopata mpira, Aziz Ki unajua, kwenye principles za kushambulia, Aziz Ki ndo mchezaji ambaye anabebeshwa ubunifu wa eneo la mwisho la klabu ya Young Africans. Sasa anakopata mpira mbele yake Fiston Mayele, hakuna beki yoyote ambaye asijua uwezo wa Fiston. Kwa lazima awe na mtu zaidi ya mmoja ambaye anakuwa na mark. Akisema apige mpira kwa Kisinda au aweze kupiga mpira kwa Bernard Morrison, sometimes unakuta hawapo kwenye nafasi zao, au anapopata mpira basi ule mpira mipira mingi inapotea au inaenda sehemu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kikosi bado hakina balance nzuri zaidi, sio kumwangushia mzigo wa lawama tu Nasreddine Nabi. Na yalizungumzwa hata upande wa usajili wa beki ya kushoto Joyce Lomalisa Mutambala aliaminika kwamba ni beki mzuri, lakini kuna tatizo moja kwenye nchi yetu, watu hawafanyi research ya kutosha. Joyce Lomalisa Mutambala ukimwangalia ukifuatilia alitoka wapi? Alitoka klabu ambayo alikuwa Carlos Carlinhos, Sagrada Esperanca. Sagrada Esperanca alikuwa na consistency ya kucheza michezo kila siku. Kwa hiyo unavyomleta Young Africans ili aje kutibu tatizo la beki ya kushoto, unakuwa unakosea. Na unapomsajili mchezaji lazima kuna vitu lazima atabidi adapt. Sio kila mchezaji ambaye anasajiliwa moja kwa moja anakuja anaingia kwenye mfumo. Kuna mchezaji anahitaji muda ili aweze kuperform. Hata kina Pepe Sakho hawa tunaona wanaimbwa sasa hivi walihitaji muda. Luis Suarez anavyoenda Barcelona akuperform moja kwa moja. Kuna sometimes kuna habari zilikuwa zinazuka kwamba Luis Suarez amekalia kutikavu, lakini amekuja kuondoka Barcelona, ni mchezaji ambaye ameacha legacy kwenye klabu ya Barcelona. So kila mchezaji ambaye anaweza ukamsajili akakupa 100%. Kuna mchezaji ana deliver kadri kila siku ambavyo anazoea mazingira.
Turudi kwenye sehemu moja uliwahi kusema kwamba upande wa Shabani Juma watu walianza kulalamika hata kabla Yanga haijaanza kuwa hivi ambavyo tunaiona kwamba kiwango cha Shabani Juma hajaonyesha hata robo ya kile ambacho kilikuwepo AS Vita. Kwanza nataka nikuulize wewe, unakubaliana na hilo swala, na kama unakubaliana nalo, tutegemee kuona kwamba ipo siku tutakiona kiwango cha Shabani Juma alivyokuwa AS Vita Au tutegemee kumuona huyu huyu na labda atakuja kushuka siku moja?
Kwangu mimi hilo sikubaliani nalo kwa sababu ukiniambia Juma Shabani hajafikia 100% ya kiwango ambacho alikuwa nacho, nitakuwa na maswali kwamba ulimuona wapi Juma Shabani akicheza akiwa na hiyo fomu ambayo wewe unaizungumzia, tofauti na game ya AS Vita na Simba ambayo Mugalu anafunga penalti ambayo ilienda kuipa ushindi Simba. Nadhani tulimuona mechi moja, na mchezaji unajua anaposajiliwa sometimes mechi moja inaweza kumpa maisha. Labda inawezekana kwenye huo mchezo Juma Shabani alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu, lakini kwamba uwezo wake ni huu ambao tunauona sasa hivi alivyokuja Young Africans. Huwezi kuniambia Juma Shabani kuna kitu anaweza akaofa zaidi ya hapa wakati ni msimu wa pili unaenda. Maybe Juma Shabani ni huyu huyu ambaye tunamuona, isipokuwa tulimuona akiwa kwenye top performance kwenye mchezo mmoja. Ni the same story kwa Stephane Aziz Ki. Kumekuwa kuna story nyingi kwamba Stephane Aziz Ki sio yule wa ASEC Mimosas. Naweza nikaja nikakuuliza swali moja tu kwamba Aziz Ki uliyemuona kwenye mechi ya Simba Sports Club na ASEC Mimosas hapa kwa Mkapa alifanya nini kingine cha hatari zaidi ya ile goli ambalo alifunga? Mechi ya pili ulimuona aliyochezwa Benin ile. Ukienda kwenye ligi ya Ivory Coast alimaliza season akiwa na goli 10 kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi. Je, Aziz Ki uliyemuona akicheza ASEC Mimosas, kiwango kipi ambacho unakizungumzia wewe ambacho unaweza kusema Aziz Ki bado anahitaji kudeliver zaidi? Kwa hiyo ni wachezaji ambao nafikiri hatukufanya research ya kutosha, ila wanachotuonesha maybe ndio kiwango chao halisi.
Tumalize kwanza hapa kwa Yanga. Wana Yanga wategemee nini mechi ya marudiano Jumatano?
Mpaka sasa hivi kwa mashabiki matumaini ni madogo ya kusonga mbele kutokana na mpira wa Afrika always ile home advantage ndio huwa ina mata zaidi, kwa sababu msimu huu tu kuna game walicheza Rivers United na Esperance de Tunis. Mchezo Nigeria uliisha kwa klabu ya Rivers kushinda goli 2-1, lakini Tunisia refari anaenda kutoa penalti ambayo hata ungekuwa uwanjani wewe yupo kwenye position sahihi, anaenda anatoa penalti ambayo inaipa ushindi klabu ya Esperance de Tunis goli 1. Wanaenda hatua inayofuata kwa away goal. Kwa hiyo kuna kasumba nyingi sana za kupata matokeo kwenye mchezo wa ugenini kwenye michuano ya Kiafrika zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Young Africans kusonga mbele kwao wana chance ndogo zaidi ya Club Africain. Club Africain tumewaona mchezo wao waliocheza kwa Mkapa. Huwezi kuniambia Club Africain wataenda Tunisia kwenye mchezo wa marudiano watacheza kama walivyocheza kwa Mkapa. Watabadilika zaidi wakitumia na experience ya wachezaji wao na mbinu za kocha. Nafikiri utakuwa mchezo mgumu zaidi kwa Yanga, japokuwa nilimsikia Cedric Kaze akisema kwamba ni mchezo ambao wao kama benchi la ufundi wataingia wakiwa na matumaini ya kusonga mbele, kwa sababu wanaamini Club Africain hawatocheza kama walivyocheza kwa Mkapa. Wanaamini watafunguka kwa sababu watakuwa nyumbani na wao watafunguka. Basi mwenye quality nzuri ataamua, na ukija kwenye quality Club Africain bado nitarudi pale pale, ni wazuri kuliko Young Africans.